Sikia kutoka kwako katika jina lako Bwana Yesu, amen. Tuketi tuombe kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa sababu ni mwema, umetukusanya siku ya leo kama watu wako unaotupenda ili upate kutusikizisha maneno yako. Maneno yako ni roho, maneno yako ni uzima, maneno yako yanahuisha. Neno lako Bwana linaponya. Neno lako Mungu rehema linatulinda na tena linatupa kukua zaidi na kukujua. Mpe kila mmoja nafasi hii ya kusikia maneno yatokayo kwako Bwana, na tena tukapate faida katika hayo, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu ambalo tunajifunza siku hii ya leo ni chini ya kichwa kisemacho KUNGALIKO TUMAINI. KUNGALIKO TUMAINI. Kitabu kile cha Ezra sura ile ya 10. Kitabu cha Ezra sura ya 10 mstari ule wa 2. Tunaweza kuona katika maandiko mahali hapo kwenye kitabu cha Ezra ambayo ni kama neno la msingi katika somo letu hili. Maandiko hapo yanasema, hata Shekania mwana wa Yehieli, mmoja wa wana wa Elamu, akajibu akamwambia Ezra, sisi tumemkosa Mungu wetu, nasi tumeoa wanawake wageni wa watu wa nchi hizi, lakini kungaliko tumaini kwa Israeli katika jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa walikuwa ni watu wa Mungu, watu wa Mungu, taifa la Mungu, lakini walipatwa wakati huo na mambo mabaya. Lakini katika kukaa na kutafakari kwao wakajua kwamba bado lilikuwako tumaini, bado kungaliko tumaini. Si kwamba ulikuwa ndio mwisho wa maisha yao au ni mwisho wa maisha yote. Hapana, kulikuwako tumaini. Shekania mwana wa Yehieli, mmoja wa wana wa Elamu, akajibu akamwambia Ezra, sisi tumemkosa Mungu wetu, nasi tumeoa wanawake wageni wa watu wa nchi hizi, lakini kungaliko tumaini kwa Israeli katika jambo hili. Mungu alikuwa amewazuia wana wa Israeli wasioe nje ya taifa lao, nje ya watu wao, na wa watu wakawa wamefanya kinyume. Ilipotokea kinyume, Mungu akawa amewaacha. Nao baadaye wakajua kwamba hayo yamewapata kwa sababu ya kosa walilolifanya, lakini wakajua kwamba lipo tumaini, maana kwamba jambo lile kulikuwa na mlango wa kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu ni viumbe ambao tunaishi kwa matumaini. Tunakuwa na matumaini ndani ya mioyo yetu, kuna matumaini. Hata kama leo hatujafanikiwa, lakini tunayo matumaini kwamba ipo kesho pia ambayo mambo yanaweza kubadilika yakawa mazuri. Pale ambapo tunaugua, tunayo matumaini. Tunayo matumaini ya kupata uzima. Tunayo matumaini hata tukikosa leo, tusipopata leo, tunayo matumaini kwamba kesho tunaweza kupata. Chochote kile tufanyacho wanadamu, tunayo matumaini ya matokeo yaliyo mazuri, japokuwa wakati mwingine yasiyo matokeo mazuri, lakini tunatumaini hivyo, ijapokuwa hatujui tunatumainia nini. Ukimuuliza mtu kwa nini anayo matumaini, anaweza taka kushindwa kukupa jibu kwamba anachotumainia ni nini. Lakini ukweli ni kwamba wanadamu matumaini haya yanatokana na vitu au mbalimbali ambayo tunayo ndani yetu yanayotufanya tuwe watu wa kutumaini au wa kutegemea jambo fulani.
Yeremia sura ya 18 mstari wa 12. Yeremia sura ile ya 18 na mstari wa 12. Lakini wao wasema hapana tumaini lolote. Hapana tumaini lolote. Maana sisi tutafuata mawazo yetu wenyewe. Kumbe mtu anaweza kutumainia mawazo yake mwenyewe. Anaweza kutumainia akili zake mwenyewe. Maana sisi tutafuata mawazo yetu wenyewe, nasi tutatenda kila mmoja wetu kwa kufuata ushupavu wa moyo wake mbaya. Kwa hiyo wanadamu tunaweza tukawa tunatumainia vitu au mambo mbalimbali. Wengine ni watu ambao wanatumainia akili zao. Wengine wanatumaini dini zao kwamba zitawasaidia. Yaani kitu unachokitumaini ni kitu unachoamini kwamba chenyewe ndicho kinaweza kikawa msaada wakati wako wa mahitaji. Kwa hiyo wengine wanaamini katika akili zao, wengine wanaamini katika dini zao, wengine wanaamini katika mali zao, wengine wanaamini elimu walizo nazo ndizo ambazo zikawatoa. Wengine wanaotumainia wanadamu wenzao kwamba mimi hata likitokea la kutokea, yuko fulani huyu atanisaidia kitokea lolote lile, fulani yuko. Wanatumainia wanadamu, aidha ni wanadamu wenye vyeo, wanadamu wenye uwezo wa kifedha, wanadamu ambao wana undugu wanao wa karibu sana, anajua huyu kwa lolote lile, huyu nitamkimbilia. Wengine wanatumainia uganga na uchawi. Ndio maana kutokea lolote lile mtu mbio. Kuna watu ambao wakiona jambo lolote lile lazima asubuhi anakimbia anaenda kwa mganga kuuliza, Bwana, mimi leo yani nimeamka hivi nimekuta kuna mjusi amekufa pale chumbani kwangu, sijui hata ametokea wapi. Sasa hii ni nini mganga? Hebu chungulia uniambie ni nini hii. Watu wanatumainia mambo mbalimbali na vitu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Na ndani ya Biblia iko mifano ya watu namna hiyo. Yuko mtu mmoja alikuwa anaitwa Mfalme Ahazi. Mfalme Ahazia. Huyu Mfalme Ahazia alitumainia waganga. Alipougua akatuma wasaidizi wake waende wakaulize kwa Beelzebubu, mungu wa Ekroni. Angalia Wafalme wa Pili sura ya kwanza mstari ule wa 4, mstari wa kwanza mpaka wa 4. Wafalme wa Pili sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakawaasi Israeli, na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mkaulize kwa Beelzebubu mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende kuonana na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Beelzebubu mungu wa Ekroni? Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Eliya akaondoka. Unaweza kuona huyu mfalme alikuwa anatumainia uganga na waganga. Huyu anawakilisha watu wengi sana leo ambao wakiona jambo lolote lile lazima ipigwe ramli kujua ni nini, kuonyesha jinsi ambavyo mtu wa namna hiyo matumaini yake yako katika uganga na mambo ya uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mwanamke huyu mwingine pia ambaye alikuwa na ugonjwa wa kutokwa na damu miaka 12.
Huyu naye pia alitumainia mali alizokuwa nazo na waganga. Akajua mali alizonazo, akipata tatizo lolote, hizi mali zitamsaidia. Hata kama ataumwa, hizi mali zitamsaidia. Maana anajua hizi mali anaweza kazigeuza zikawa fedha, na fedha zile akatumia kwa ajili ya matibabu yake kwa waganga. Luka sura ya 8 mstari wa 43. Luka sura ile ya 8 na mstari ule wa 43. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote. Unaona? Huyu sasa mali zikawa zimeisha, amewapa waganga zile mali wamponye. Biblia inasema kwamba hakuna mtu alimponya. Luka sura ya 8 mstari wa 43. Watu wanaotumainia mali zao, watu wanaotumainia fedha na utajiri walionao. Lakini pia tunamwona tajiri mwingine katika Biblia. Huyu alitumainia pia utajiri wake, akasema, ninavyo vitu vingi vya kutosha, nimepata mavuno mengi sana mwaka huu, nitazivunja ghala zangu zote, alafu nitazijenga tena hizi ghala, niweke akiba ya vitu vyangu vyote humo, alafu nitajiambia nafsi yangu, nafsi yangu, kula, kunywa, unayo akiba kubwa sana, hakuna shida. Watu wanaotumainia fedha na utajiri wao. Luka sura ya 12, Luka sura ya 12 mstari wa 16 mpaka mstari ule wa 21. Luka sura 12 mstari wa 16 mpaka 21. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Yaani ndivyo inavyokuwa kwa mtu ambaye anajiwekea tumaini lake katika vitu badala ya Mungu. Huyu naye akashangaa, yaani pamoja na vyote nilivyo navyo, mimi nilikuwa najua ni wakati wa kula, kunywa na kufurahi. Nina vitu vingi vya kunifaa miaka mingi. Kumbe maandiko yanasema kwamba katika hapo Luka 12 mstari wa 15, katika Luka 12 mstari wa 15 maandiko yanasema, akamwambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ungalikuwa na vitu vingi vizuri vya thamani namna gani, lakini uzima wa mtu, tumaini la mwanadamu haliwezi kuwa katika vitu alivyo navyo, pamoja na uzuri wa vitu hivyo. Ndivyo walivyo watu wengine wanaotumainia vitu na mali na fedha walizonazo. Lakini msikiliza Ayubu. Msikiliza Ayubu anasema nini katika kitabu kile cha Ayubu sura ya 31. Ayubu 31 mstari wa 24 mpaka 25, alafu Mstari ule wa 28. Ayubu 31 mstari wa 24 mpaka 25, alafu mstari wa 28. Ikiwa nimeifanya dhahabu kuwa tumaini langu na kuiambia dhahabu safi, wewe utegemeo langu, kama nilifurahi kwa kuwa mali yangu yalikuwa mengi na kwa sababu mkono wangu umepata vitu vingi. Mstari 28. Hilo nalo lingekuwa uovu wa kuadhibiwa na waamuzi, kwani ningemwambia uongo Mungu aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu anasema kama angaliifanya dhahabu, dhahabu ni mali, angaliifanya kuwa dhahabu kuwa tumaini lake na kuiambia dhahabu safi, wewe utegemeo langu. Anasema hilo nalo lingekuwa uovu wa kuadhibiwa na uamuzi, kwa sababu angekuwa amemwambia Mungu uongo, sio ukweli, ndio maana yake. Sasa huyu ni Ayubu aliyekuwa anamjua Mungu. Alikuwa anamjua Mungu kwamba dhahabu haiwezi kuwa tumaini lake hata kama. Lakini sio hilo tu, hata wanadamu sio wa kuwatumaini. Wako watu wanaweka matumaini yao kwa wanadamu, asijue kuwa wanadamu hao wanakufa, na watu wengine wameachwa vibaya katika mazingira ya kutumainia wanadamu. Na watu wa namna hiyo huwa wanakufaga. Tena wakati mwingine kitendo cha kumtumainia mwanadamu inaweza kuwa ndio kama amejichongea au amechongewa ili aweze kufa. Nimeona hizo kesi. Watu wanamtumaini mtu alafu wanamfanya kama Mungu, na yule mtu kwa sababu ya tabia yake aliyonayo, labda ni mtu anapenda watu, ni mtu anapenda sana kujitoa, ni mtu anapenda sana kusaidia watu. Watu wakienda pale wenye shida anawasaidia, akija usikifanya hivi anasaidia, anasaidia. Watu namna hiyo huwa wanakufaga mapema kwa sababu wanakuwa wamechukua nafasi fulani hivi ya kutumainiwa na wanadamu na kuwafanya wale watu wawe chini ya laana. Na wahusika mara nyingi huwa hawadumu, wanakufaga mapema. Yote siku wema hawaishi bwana. Watu wanasema hivi, yani mtu kiwa mwema, yani wema hawaishi. Huyu alikuwa mwema sana, anasaidia sana watu, angalia amekufa. Watu walikuwa wamemgeuza kuwa tumaini lao. Ni kama vile unachukua nafasi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anayepaswa kutumainiwa ni Mungu, sio vitu, wala sio mali, wala sio wanadamu, wala sio chochote. Bwana Yesu asifiwe. Mika sura ile 7 mstari wa 5 sehemu ile ya kwanza, mstari wa 5a. Mika sura ya 7. Mika sura ya 7 mstari wa 5a, yani sehemu ile ya kwanza. Maandiko hapo yanasema hivi. Mika sura 7 mstari wa 5 sema kwamba msimwamini rafiki, msimwekee kiongozi tumaini. Simwamini rafiki, simwekee kiongozi tumaini. Au ni wanadamu tu, au ni wanadamu tu, wanakufa, watakuja kukuacha hivyo. Usiweke tumaini lako kwa wanadamu. Yeremia sura 17 mstari wa 5 mpaka wa 6.
Yeremia sura ya 17 mstari ule wa 5 mpaka mstari ule wa 6. Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Unaweza kuwa na maneno ya Mungu hayo kwamba ni laana kumtumainia mwanadamu, amelaaniwa. Na leo kuna watu wanakaa au wanaishi katika hii laana ya kuwatumainia wanadamu, mpaka watu waliookoka. Wako watu wameokoka wanakaa katika laana hii ya kuwatumainia wanadamu na sio kumtumainia Mungu. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 na mstari ule wa 13. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 13. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupite mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili mweze kustahimili. Sasa wakati mwingine inaweza kuonekana ni kama jaribu, ni kama jaribu ambalo limekuja katika maisha ya mwanadamu, ni kama jaribu. Lakini jaribu hili linategemea mtu anamtumaini nani, anategemea nini, anategemea nini, tumaini lake ni nini? Mungu amesema ya kwamba jaribu lolote lile atafanya mlango wa kutokea, hata aliacha hilo jaribu likakaa na kumfanya mtu ashindwe kustahimili, hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Mungu atafanya mlango wa kutokea, lakini inategemea tumaini lako wewe umeliweka kwa nani? Msaada wako unaotarajia kutoka kwa nani? Kwa waganga, kwa fedha yako, kwa dini yako, kwa wanadamu, kwa sababu wana cheo fulani, huyu mtu ni mkuu katika wakuu, amesema atakusaidia. Tumaini lako umeliweka kwa nani? Kwa hiyo hiyo inaweza kuwa sababu ya mtu huyu kutoka katika jaribu alilo nalo au hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana kufahamu kwamba kuna mambo ambayo yanatuongoza sisi katika maisha yetu ya imani, aidha kuweza kufanikiwa na tukamwona Mungu katika maisha yetu au hapana, kutegemea na jinsi tulivyosimama katika imani, tunamtumaini nani? Na wako watu ambao wanadhani kwamba katika maisha yao wanamtumaini Mungu, lakini ukweli hawamtumaini Mungu. Hawamtumaini Mungu. Wanatumainia mawazo yao wenyewe, wanatumainia njia zao wenyewe na akili zao wenyewe. Sababu mtu anayemtumaini Mungu, tabia zake zitaonekana kwamba ni mtu ambaye Bwana ndiyo tegemeo lake pekee. Bwana Yesu asifiwe. Mithali sura ya 14 na mstari wa 26. Kitabu cha Mithali sura ile ya 14 na mstari ule wa 26. Kumcha Bwana ni tumaini imara, watoto wake watakuwa na kimbilio. Kumcha Bwana.
Kwa hiyo tunaweza kuona hapa jinsi ambavyo kumcha Mungu, kumcha Bwana ni tumaini lililo imara. Mtu anayemcha Bwana, mtu anayemcha Mungu anaonyesha jinsi ambavyo tumaini lake liko kwa huyo Bwana, tumaini lake liko kwa huyo Mungu. Kwa hiyo tungeweza kusema kwamba watu wenye sifa ya kuitwa wacha Mungu, hao ndio wanaomtumaini Mungu katika ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa je, ndivyo tulivyo watu wa Mungu? Sisi ni wacha Mungu, tunamcha Bwana, tunayo sifa ya kuitwa kwamba ni wacha Mungu sisi. Ukiangalia kwa makini utajua kwamba si wote wanaomcha Bwana. Kumcha Bwana ni pamoja na kuwa na hofu ya Mungu, kumtetemekea Mungu, kulitetemekea neno lake. Mtu anayemcha Bwana atakuwa na sifa kama sifa zile alizokuwa nazo Ayubu, ambaye aliitwa ni mcha Mungu. Ayubu 1:1. Kitabu cha Ayubu sura kwanza mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Unaweza kuwa na tabia zinazoambatana na mtu anayemcha Mungu. Anakuwa ni mtu anayeishi maisha ya ukamilifu, ni mtu anayeishi maisha ya uelekevu, mtu ambaye anaishi maisha ya kuepukana na uovu. Mtu mwelekevu maana ni kwamba ni mtu ambaye yale anayoelekezwa na Mungu anayafanya, ni mwelekevu. Mkamilifu. Mkamilifu ni mtu mtaua, mtakatifu wa Bwana, mcha Mungu, anayetembea katika hofu ya Mungu na kuishi katika hofu ya Bwana. Mtu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ile tabia yake na uchaji wake Mungu anaonyesha jinsi ambavyo hana tumaini lingine liwalo lolote zaidi ya huyo Mungu. Lakini angalia tabia za wacha Mungu wa sasa hivi. Hawana hofu ya Mungu. Yeye haoni kama ni lazima sana aweze kufanya maagizo ya Mungu, atafanya kadiri apendavyo. Wala haoni kama kuna ulazima wa kushika vipindi vinavyohitajika katika wiki, kwamba aende ibada katikati ya wiki. Hilo nalo si lazima. Ni mtu ambaye amezidiwa na mambo mengi na shughuli nyingi na vitu vingi namna hiyo, kwa sababu Mungu sio tumaini lake. Anavyo vitu vyake vingine anavyovitumainia, ana mambo yake mengine anayotumainia. Kwa hiyo hata kama huku hakuna kinachoonekana, lakini kuna mambo yake mengine. Mtu anamwambia tumaini Mungu. Haoni umuhimu wa kuomba. Aombe nini? Aombe ili iweje? Kwa hiyo atasukumwa kama punda, kwa sababu Mungu sio tumaini lake. Ana mambo yake mengine, ana vitu vyake vingine anavitumainia. Si mcha Mungu huyo. Mcha Mungu huwa hasukumwi. Mcha Mungu ni mtu ambaye kwanza watu watakuwa wanamwona kwamba huyu sasa amezidi. Yaani huyu kila kitu tu ana kiherehere. Ana kiherehere sana huyu. Yaani huyu anajifanya ameokoka sana kuliko wengine. Anajifanya mtakatifu sana huyu. Wewe mcha Mungu utasemwa, kwa sababu ni mtu ambaye ana bidii ya kuishi maisha ya ukamilifu, maisha ya uelekevu, maisha ya kuepukana na uovu. Kwa hiyo katikati ya ndugu zake wenyewe alio nao katika imani, watu wataanza kumwekea bifu.
Yaani huyu anajifanya akosekani ibada. Yaani huyu anajipendekeza sana kwa mchungaji, sio anatafuta kwa mchungaji. Utakuta anaongea na mchungaji, sio ni, yaani watu wengine bwana. Alafu huyu hana kazi. Si unamwona? Yaani hana shughuli huyu. Sisi wengine bwana tuna kazi zetu baba. Tuna shughuli zetu, tuko busy. Wewe wakati wote tu Yesu Yesu. Pamoja na neno la Mungu, na wewe ongeza na akili za kwako. Unajua tayari. Hamna kitu hapo. Sivyo alivyo mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umu ndani. Yaani kila kitu wewe lazima ufanye. Kwa hata unaona eti na yeye anaenda kwenye nani? Anaenda kwenye mkutano eti. Yaani watu wengine bwana. Wewe ni wa kwenda kwenye mkutano wewe. Wewe si ubaki tu. Sijui watu wanaokwenda kwenye mkutano wana alama gani usoni. Na humu humu ndani watu wengine yani kila kitu tu, kila kitu. Mimi siwezi kufanya namna hiyo. Unalo tumaini lako lingine. Mtu ambaye hana tumaini lingine, tumaini lake liko kwa Mungu, tumaini lake liko kwa Yesu, huwezi kumtoa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kumtoa hapo. Yeye akili zake zote ziko hapo. Kama kufa ache afie hapo, kama ni lolote ache limpate liko hapo, lakini yeye hana jambo lingine zaidi ya huyu Mungu na Yesu wake aliye naye katika jina la Yesu. Sio kwamba atafanya mambo mengine, atafanya, lakini tumaini lake liko kwa Mungu. Atakuwa ni mwelekevu, atakuwa anajitahidi kuishi maisha ya ukamilifu, atakuwa anajitahidi kuishi maisha ya kuepukana na uovu. Huyu mtu atajitahidi na ataishi maisha ya kumcha Bwana. Kutakuwa na hofu ya Mungu maishani mwake. Ni mtu ambaye huwezi kumkosa wakati wote anapohitajika, yuko. Sivyo leo walivyo watu wa Mungu. Watu wa Mungu leo wana ratiba nyingi. Hata ukimpata siku ya Jumapili kama leo, yani unasema leo huyu mtu ameshukiwa na neema, amekuja. Maana ni mtu ambaye anakuwa busy, ni mtu wa mambo mengi, mambo ya Mungu. Yani atatafutia tu wakati fulani hivi, atakwambia niombeni, maana yani mambo yako mengi sana. Sasa hayo yanayochukua muda wake, hayo yanayomchukulia nafasi yake, hayo ndiyo anayotumaini. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana yake. Ndio maana leo tunao watu waliookoka, lakini tumaini lao haliko kwa Yesu, tumaini lao haliko kwa Mungu, tumaini lao liko katika mambo mengine. Ndio maana hata katika mambo yaliyo muhimu sana ya kumwabudu Mungu na kumtumaini, watu hao hawapatikani, hawaonekani kabisa. Zaburi ya 40 mstari wa 4. Zaburi ya 40 mstari wa 4. Heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuwaelekea wenye kiburi, wala hao wanaogeukia uongo. Yaani amebarikiwa aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Kweli na kweli baraka. Yesu akiwa tumaini lako, utamtegemea. Huwezi kuacha kusema naye, huwezi kukosekana kwenye maombi, huwezi kuacha ibada, huwezi kuacha utumishi wowote ule. Wewe umwangalie mwanadamu katika jambo analolitumaini, hauwezi kukosekana.
Mtu ambaye anatumainia kazi yake inayompa posho hawezi kukosa kazi. Hata kama anaumwa atajitahidi kwa labda awe amelemewa kabisa, yani hawezi hata kuinua mguu, na bado atahuzunika sana kwamba yani mimi leo kweli nakosa kwenda kazini, kweli leo sifanyi kazi. Ataumia kwa sababu anaitumainia hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kutakuwa na kuumia ndani, na atafanya juhudi nyingi sana. Atajaribu kupiga simu huku na huku, fulani, yani niko hapa, yani nashindwa kabisa kuja leo, yani sijui nitafanyaje. Matumaini yake yako hapo, ataumia. Lakini katika jambo ambalo huna tumaini nalo, husikii kuumia, wala huoni tatizo lolote moyoni. Ujue jambo hilo, au kama ni Mungu, Mungu huyo sio tumaini lako, sio tumaini. Huyo Yesu sio tumaini. Mithali sura ya 3 mstari wa 26. Mithali sura ile ya 3 mstari ule wa 26. Kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako, naye atakulinda mguu wako usinaswe. Bwana atakuwa tumaini lako, naye atakulinda mguu wako usinaswe. Kwa hiyo Mungu ni Mungu anayewalinda watu wanaomtumaini. Wasiomtumaini anawaacha walindwe na matumaini yao walio nayo, kama ni vitu, kama ni fedha, kama ni mali, kama ni uganga, kama ni kazi, chochote kile. Mungu atawaacha hao walindwe na matumaini walio nayo. Lakini mtu anayemtumainia Mungu, Biblia inasema kwamba Mungu atamlinda mtu huyo, mguu wake usinaswe mahali popote katika jina la Yesu. Ndio maana leo tunashangaa kwamba inakuwaje watu wasiokoka tunaona matukio yanayotokea yanayoonyesha kwamba hakuna ulinzi katika maisha yao. Kwa nini? Huyu mtu ameokoka, mbona hapa alikuwa anatakiwa kulindwa? Neno gani limetokea hapa? Mtu huyo maisha yake hamtumaini Mungu, na Mungu atakaa pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakaa pembeni kwa sababu hauishi maisha ya kumtumainia yeye. Una vitu vingine ambavyo unavitumainia, unazo sanamu zingine unazotumainia, iko dini unayoitumainia, viko vitu na mambo ambavyo kwako vina umuhimu zaidi unavitumainia. Mungu sio tumaini lako, Yesu sio tumaini lako. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 17 mstari wa 7 mpaka wa 8. Yeremia 17 mstari wa 7 mpaka wa 8. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Angalia neno hilo ambalo Mungu analinena kwa watu ambao wanahesabika ya kuwa wanamtegemea Mungu, wanamtumaini Mungu. Watu hao wanabarikiwa. Watu hao wanafananishwa na mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Bwana anavyosema kwa watu wanaomtumaini. Kwa hiyo kumtumaini Mungu sio swala la mawazo, lakini yako matendo ambayo itaonekana katika maisha ya mtu ambaye kweli tumaini lake liko kwa Bwana.
Mtu huyo lazima atakuwa ni mcha Mungu. Waangalie watu kama kina Daudi ambao maisha yao yamejawa na sifa njema na maisha yanayomtukuza Mungu, mafanikio, kuinuliwa, kutoka jalalani huko alikokuwa anachunga kondoo za baba yake mpaka anakuja kuwa mfalme na nini. Ni watu ambao walikuwa wanamtumaini Mungu na kumcha Mungu tangu wakati anamjua Mungu hivyo. Zaburi ya 71 mstari wa 5 mpaka wa 7. Zaburi 71 mstari wa 5 mpaka mstari wa 7. Maana ndiwe taraja langu, ee Bwana Mungu, tumaini langu tokea ujana wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kutokea wapi? Tokea ujana wangu. Nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa. Ndiwe uliyenitoa tumboni mwa mama yangu. Ninakusifu wewe daima. Nimekuwa kitu cha ajabu kwa watu wengi. Ndiyo, mtu ambaye anatumainia Mungu ataonekana mtu wa ajabu sana kwa watu wengi. Nimekuwa kitu cha ajabu kwa watu wengi, na wewe ndiwe kimbilio langu la nguvu. Hebu sikia maneno ya Daudi. Wewe ndiwe kimbilio langu la nguvu. Amemtegemea tumaini lake tangu ujana wake, amemtegemea tangu kuzaliwa kwake. Kwa hiyo tunaweza kuona watu ambao waliinuliwa na Mungu ni watu waliomtumaini Mungu, watu ambao walitendewa miujiza mikubwa ni watu waliomtumaini Mungu. Watu hawa walikuwa ni wacha Mungu. Fuatilia tu maisha yao, fuatilia wote hao, akina Daudi, akina Ibrahimu, hao watu wote hao. Na kwa namna hiyo hiyo, ikiwa sisi tumeokolewa, tumepewa nafasi ya kumtumainia Kristo. Kristo anatumainiwa na wale watu waliomwamini. Unaweza kumwamini Kristo lakini bado tumaini lako lisiwe kwake. Ukawa ni mtu ambaye unatumainia maisha yako mwenyewe, akili zako na mawazo yako, na lile unalolisikia moyoni mwako ndilo unaloliendea, na wewe huwezi kuwa miongoni mwa watu wanaomtumaini Kristo. Waefeso sura ya 2 mstari wa 12. Waefeso wa 2 mstari wa 12. Kwamba zamani zile, yani kabla ya kuokoka, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Kwa hiyo watu ambao hawajaokoka wanakuwa hawana tumaini, hawana Mungu duniani. Wanaweza wakawa na dini, wanaweza kuwa na dini. Kuwa na dini sio kuwa na Mungu. Lakini sisi tulioamini sasa hivi tumemwamini Kristo, tunalo tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa tutakuwa ni watu ambao tunamcha Mungu, tutakuwa nalo hilo tumaini maishani mwetu, kwa sababu tunaambatana na Kristo aliye hai, Kristo aliye Bwana na Mwokozi, mwenye mamlaka yote juu mbinguni, chini duniani. Hilo ni jambo la thamani sana katika maisha yetu, ambalo wengine kwa kutokujua wamekosa kuwa na tumaini duniani. Mhubiri sura 9 mstari wa 4. Mhubiri sura ile ya 9 na mstari ule wa 4. Kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai, Kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai. Maana ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba wote walioambatana, aliyeambatana na wote walio hai. Uhai unazungumzwa hapa ni uhai wa kiroho, sio uhai wa watu waliokufa. Aliyeambatana na wote walio hai, aliyeambatana na Mungu aliye hai. Liko tumaini, kama tumaini ambalo alikuwa nalo Ayubu aliposema mtetezi wangu yu hai. Ni kwa sababu aliambatana na huyo aliye hai, alikuwa pamoja naye, alikuwa anamtumainia, aliweka tumaini lake lote kwa Mungu wake. Ayubu alikuwa ni mcha Mungu kama tulivyoangalia pale, alikuwa ni mwelekevu, alikuwa ni mkamilifu, mwenye kuepukana na uovu. Kwa hiyo akaweka tumaini lake kubwa kwa Mungu wake aliyekuwa hai, kama maandiko yanavyozungumza pale katika kitabu kile cha Ayubu sura ya 19. Ayubu sura ya 19 mstari wa 25 mpaka 27. Ayubu sura ya 19 mstari wa 25 mpaka 27. Sikiza maneno ya Ayubu, mtu aliyekuwa na tumaini. Ayubu ambaye maisha yake alikuwa mtu mkamilifu, mwelekevu, mcha Mungu, mwenye kuepukana na uovu. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai. Kumbuka maneno hayo Ayubu alikuwa anazungumza wakati huu akiwa ni mtu aliyekuwa amepatwa na mambo mabaya. Alikuwa amefiwa na watoto wake 10, alikuwa amepoteza mali zake nyingi, wanyama wake wengine wamekufa, wengine walikuwa wameporwa. Yeye mwenyewe alikuwa ni mgonjwa. Maandiko yanaeleza jinsi ambavyo alikuwa na majipu mwili wake wote, anaumwa namna hiyo, mahali ambapo ni rahisi mtu kupoteza matumaini. Sasa Ayubu ndipo anapozungumza maneno haya. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibika hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu, nami nitamwona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Mtima wangu unazimia ndani yangu. Unaweza kuona maneno ya Ayubu, mtu aliyekuwa na matumaini. Haikujalisha alikuwa anaumwa kwa kiwango gani, haikujalisha shetani alikuwa amemsukasuka katika maisha yake na kumletea hasara na kumtia katika umaskini namna hiyo na mateso mengi, lakini kwa sababu ni mtu aliyekuwa na matumaini kwa Mungu aliye hai, bado tunaweza kuona Ayubu akiwa amesimama katika imani, hakubabaika, alikuwa na matumaini kwa Mungu wake aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaweza kuona jinsi ambavyo katika hayo yote yaliyompata Ayubu, bado ndani yake kulikuwa na tumaini. Bado kulikuwa na tumaini. Alikuwa na matumaini kwa sababu alikuwa na Mungu aliye hai, na alikuwa anajua kwamba siku yoyote na wakati wote ule huyo mteteaji wake Mungu aliye hai atasimama juu ya nchi kwa ajili yake. Na ndicho kilichotokea. Hatimaye Bwana akasimama kwa ajili ya Ayubu na akamtoa Ayubu katika utumishi na mateso aliyokuwa nayo, na Ayubu akawa amerudishiwa tena vile vilivyopotea mara mbili zaidi ya mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo inavyokuwa kwa mtu anayetumaini Mungu. Lakini utaweza kuona watu wengi, kwa sababu matumaini yao hayako kwa Mungu, hata mabaya yanapotokea watu hao huwa wanapotea na haijulikani hata umeishia wapi. Ukikutana naye, yani mimi nimepatwa na mabaya pale, yani naona tu hakuna lolote mmefanya kwa ajili yangu, yani yamenipata, mmeniangalia yamenipata. Huyu mtu alikuwa anatumainia wanadamu, lakini kama angalikuwa anamtumainia Mungu bado angesimama katika imani Maana mteteaji wako yu hai na atakuwa anajua kwamba iko siku atasimama kwa ajili yake juu ya nchi katika jina la Yesu. Lakini kama unaanza kulaumu watu, oh fulani, yani sijamwona fulani, sijamwona fulani. Kumbe wewe tulikuwa pamoja na wewe hapa, ulikuwa unatumainia wanadamu walioko hapa. Usiwatumainie wanadamu, amtumainie mwanadamu. Maandiko yanasema kwamba mtu huyu amefanya nini? Amelaaniwa. Na wakati mwingine Mungu mwenyewe anaweza akazuia watu asiinuke mtu yeyote ile kwa ajili yako. Watu wote ikawa ni kama hawakuoni wala hawaelewi yanayokupata, kila mtu anageukia kwake, ili ijulikane unamtumainia Mungu aliye hai, Kristo aliyekuokoa, au unawatumainia watu. Maana siku hizi watu wanakimbilia mahali kwenye watu ili kukitokea lolote lile watu wapate kuwasaidia. Bwana, unajua ukikaa hivi hivi, oh, shauri yako mwenzio, nimeenda nimejiunga nao. Yanaweza kukupata ndugu yangu, utakimbilia wapi? Akina Daudi walienda kujiunganisha na nani? Ayubu hapa alijiunga na nani hapa? Ayubu yuko mwenyewe na Mungu wake analia hapa. Sikiliza, wanadamu unaowatumainia watakusaidia katika vitu. Vitu haviwezi kukutoa kwenye mateso utakayokuwa nayo. Vitu havitakutoa katika shimo ulilotumbukia. Vitafanyika kuwa faraja tu ya muda fulani mfupi. Mimi nakwambia wa kumtumainia ni Mungu. Wa kumtumainia ni Mungu. Mawazo ya kibinadamu ni ajabu sana. Utasikia watu, mimi nataka niwe nesi au niwe daktari. Unajua ukiwa daktari au ukiwa nesi, kwanza utaangalia hata watoto wako, familia yako, alafu hata kwenye ndugu ndugu kule kukitokea tatizo kule, na mimi ndugu yangu daktari kabisa, mimi yaani kukitokea napiga tu simu, halo, hapa panauma, anambia nunua Panadol, kunywa Panadol. Nikinunua nikinywa napona. Ni kweli, lakini usiweke tumaini kwa mwanadamu. Amen. Kwa sababu kusudi la Mungu litakapoinuka, hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kufanya jambo lolote na kazuia. Mtumainie Mungu ambaye unaweza kukata rufaa kwake. Hezekia, madaktari walishindwa, alikuwa ni mfalme. Kama jinsi ambavyo leo anaweza kutokea rais. Wale madaktari wazuri, wale mabingwa wale ndio ambao wanapangwa kwamba ninyi kukitokea dharura yote ile, mheshimiwa akiwa na shida basi utakuwa unamhudumia. Sawa sawa. Kwa hiyo hata Hezekia alikuwa hivyo. Lakini wakati mmoja Biblia inasema kwamba Hezekia aliugua akakaribia kufa. Madaktari walikuwepo kuwepo. Madaktari wake walikuwa karibu au kuwa karibu. Lakini bado Biblia inasema akakaribia nini? Kufa. Alafu isitoshe, pamoja na hao madaktari ambao walikuwepo wamemzunguka, labda una uwezo ni mabingwa, bado akatumwa mjumbe wa Mungu kuja kumwambia utakufa hutapona. Utakufa hutapona huo ugonjwa. Angalia alichofanya. Biblia inasema kwamba Hezekia akageukia wapi? Ukutani. Maana yake ni kwamba pale hakukuwa na tumaini lingine lolote, sio dawa, sio daktari, sio nani, ni mmoja tu. Akajua huyu mmoja peke yake ndiye ambaye hatima maisha yangu iko mikononi mwake. Yeye akisema naondoka, naondoka. Yeye akisema ninabaki, ninabaki. Akaanza kuomba, Akaanza kutoa hoja mzito wa Hezekia, akaanza kumweleza Bwana jinsi ambavyo amekwenda mbele zake kwa ukamilifu na kwa uaminifu. Akaanza kujieleza. Biblia inasema kwamba Hezekia akalia sana sana na machozi. Mungu ambaye hatima ya maisha ya Hezekia na uhai wake alikuwa nao, akamtuma tena nabii Isaya, nenda kamwambie mtumishi wangu Hezekia, nimeyaona machozi yake, nimesikia na kilio chake, mwambie hata kufa, nimemwongezea tena miaka mingine 15. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama Hezekia angekuwa ameweka tumaini lake kwenye mali zake, ni mfalme, akaanza kuwaita waganga, akawapa zile mali, ni labda ni dhahabu, ni nini, unadhani Hezekia angepona? Angepona? Shauri la Bwana lingesimama pale pale, hataishi, atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tuweke matumaini yetu kwa nani? Kwa nani? Kwa Bwana, pamoja na mambo mengine yote. Lakini ndugu zangu, tumtumainie Mungu. Pamoja na ubize tulio nao, tusiache kumtumainia Mungu. Pamoja na kazi zetu tulizo nazo, tusiache kumtumainia Mungu. Hao akina Hezekia walikuwa ni wafalme, vyeo ambavyo sisi hatujavifikia. Daudi alikuwa ni mfalme mkuu wa watu wake Mungu, lakini kwa sababu alikuwa anamtumainia Mungu, wakati mmoja alipokuwa amezingirwa na kamba za mauti, Daudi alisemaje? Sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Bwana katika jina la Yesu. Maneno yale hakuyatamka tu hivi kutoka hewani. Aliyetamka maneno hayo kwa sababu ni mtu aliyekuwa anamtumainia Mungu, na akawa anajua kwa sababu anamtumainia Mungu, Mungu hawezi kuacha maadui zake wamshinde. Alikuwa naomba, akajua kwamba lazima Bwana atasimama naye katika yale maombi yake. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 118 mstari ule wa 17. Zaburi 118 mstari wa 17. Lakini ili tuelewe vizuri vita vilivyomkabili, maana mstari tunaosoma tu mara moja hapo, lakini ukianzia juu hapo utaweza kuona vita vilivyomkabili Daudi, lakini mtu aliyekuwa anamtumainia Mungu namna hiyo. Tuanzie mstari ule wa 8. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Sikia anavyosema. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia nani? Wanadamu. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Mataifa yote walinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Walinizunguka, naam walinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Walinizunguka kama nyuki, walizimika kama moto wa miibani. Kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki. Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa. Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya mtu ambaye maisha yake alikuwa anamtumainia Mungu. Daudi alikuwa ni mfalme, angaliweza kuwatumainia madaktari, angaliweza kuwatumainia labda majeshi yake, maana anaeleza jinsi ambavyo maadui walimzunguka, lakini anaeleza jinsi ambavyo aliuona mkono wa Bwana kwa namna isiyo kwa kawaida, na anawaambia hatakufa, ataishi.
Zaburi ya 91 mstari wa pili. Zaburi ya 91 mstari wa pili. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Mungu wangu nitakaye mtumaini. Bado kungaliko tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wana wa Israeli wakagundua kwamba Mungu amewaacha kwa sababu walikuwa wamekwenda kinyume na agizo lake Mungu alilokuwa amewapa. Wakasema lakini bado lingaliko tumaini. Sio mistari inayofuata wakaeleza jinsi ambavyo inabidi warudi tena katika lile jambo ambalo Mungu aliwaagiza, wakae katika neno hilo kwa uaminifu ili wamuone tena Bwana akiwa upande wao, Mungu wanayemtumaini, Mungu aliye kimbilio lao, msaada wao, ili waendelee kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuendelee kuwa salama, tuendelee kufanikiwa. Mungu na awe tumaini lako. Si kwamba Mungu anazuia tusifanikiwe katika fedha. Si kwamba Mungu anazuia tusifanikiwe katika shughuli zetu au tuache kazi au hapana. Bado hayo ni muhimu, lakini tujue jinsi ambavyo Mungu tunayemtumaini anabaki kuwa Mungu. Yeye ndio anachukua nafasi ya kwanza. Mungu anakuwa wa kwanza na hayo mengine yanachukua nafasi baada ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bado ni Mungu ambaye atatubariki katika kazi zetu, ataonekana Mungu katika shughuli zetu, lakini yeye anachukua nafasi ya kwanza kwa sababu ndiye aliye msaada wetu, ndiye aliye tumaini letu, ndiye Mungu ambaye tunapaswa kumcha, Mungu ambaye tunapaswa kumtumaini. Tuenende kwa ukamilifu mbele zake, tuenende kwa uaminifu katika utumishi wake na yote tupasayo watu wa Mungu, kwa sababu bado kungaliko tumaini, bado kungaliko tumaini, bado kungaliko tumaini. Hata kama unapita katika matatizo, hata kama unapita katika mambo yaliyo magumu, neno linasema ya kwamba bado kungaliko tumaini. Amen. Yuko Mungu wa kumtumaini. Usiwe na wasiwasi na huyu Mungu. Usiwe na wasiwasi na huyu Yesu Kristo aliyetuokoa. Yeye ndio kimbilio, yeye ngao yetu, yeye ndio nguvu yetu, yeye ni kila kitu katika maisha yetu. Na tujue kwamba tunapokuwa tumemwamini Yesu, tunalo tumaini la milele. Tunalo tumaini la milele. Iwe usiku, iwe mchana, iwe ni giza, iwe ni nuru, iwe ni katika mazingira yoyote, lakini tunalo tumaini lenye uwezo, tunalo tumaini lisiloshindwa, tunalo tumaini lenye nguvu, tunalo tumaini katika mambo yote yanayotupata, tunalo tumaini. Ayubu akapatwa na mambo mabaya sana, hata mke wake akawa amechoka kutumaini. Akaambia Ayubu, hata sasa bado unaendelea kumtii huyu Mungu wako, unaendelea kumtumikia huyu Mungu wako, si ukufuru basi ukafe. Lakini Ayubu bado alikuwa anaendelea kulishikilia tumaini lake, na akawa anajua kwamba siku moja, siku moja mteteaji wake yu hai, atasimama juu ya nchi, atamtetea. Na ikawa hivyo hivyo, ikatokea hivyo hivyo kwamba mteteaji wake, Mungu wake, akasimama kwa ajili ya Ayubu, akamponya magonjwa yake. Mungu wake akasimama kwa ajili yake, akamrejeshea vyote vilivyokuwa vimepotea, na akavirejesha maradufu zaidi ya vile vilivyokuwa navyo mwanzo. Ukiwa nalo tumaini, Mungu wako hatakuacha, Mungu wako hatakutupa, Mungu wako hatakupungukia. Mungu wako atasimama juu ya nchi kwa ajili yako wewe unayemtumainia katika haki, katika kweli.
Wewe ambaye umeweka tumaini lako mbele za Bwana, Bwana Mungu wako atasimama kwa ajili yako katika jina la Yesu. Umejifunza nini katika somo hili? Mahali pale ulipo, simama juu. Simama juu. Njoo mbele za Bwana. Mwambie Bwana, wewe ndiye tumaini langu, ijapokuwa sijawa mwaminifu, sijatenda kwa uaminifu. Ndiyo maana naona mambo mengi hayaendi sawa sawa. Sijawa mwaminifu kwako Bwana, na kukufanya wewe kuwa kimbilio langu, na kukufanya wewe kuwa tumaini langu, kama jinsi ambavyo Ayubu alisimama akasema, Bwana ndiye mteteaji wangu, ninajua mimi ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Je, tuna ujasiri kama huu aliokuwa nao Ayubu wa kuamini kwamba katika hayo mambo yanayotupata yuko mteteaji wetu atasimama juu ya nchi tunayemtumaini, na kwamba sisi tumekuwa ni waaminifu na tunao uhakika kwamba Bwana atasimama upande wetu, atasimama juu ya nchi, atashindana na hao wanaoshindana nasi, atasimama kinyume cha maadui zetu. Bwana atatuponya, atatupigania, atatushindia vita vya kila namna. Ni Mungu tunayemtumaini na tuna uhakika ndani ya nafsi zetu kwamba tunamtumainia Mungu huyo kwamba atasimama kwa gharama yoyote katika jambo lolote lile likupatalo. Yeye ni Mungu wako. Njoo mbele za Bwana. Mwombe Mungu, umejifunza nini? Zungumza na Mungu, mweleze, anasikia. Anataka kusikia kutoka kwako. Baada ya kuwa umelisikia neno hili, wewe ndani ya nafsi yako, ndani ya moyo wako unanena nini? Paza sauti yako, omba, omba, omba. Bwana waweza, Mungu rehema. Sante Baba kwa ajili ya neno hili ambalo Mungu rehema umelileta kwetu siku ya leo. Tunajua kungaliko tumaini Bwana, kungaliko tumaini, kungaliko tumaini. Oh Bwana Yesu, saidie, tuwezeshe. Sisi ni watu wako uliotuokoa, watu wako uliotuita Bwana, watu wako uliotuchagua Yesu. Bwana wa uweza, Mungu rehema, tunatamani kuwa kama vile Ayubu alikuwa. Tunatamani kuwa kama vile Ayubu alikuwa. Ayubu alikuwa ni mtu wako. Unasema ni mtu aliyeishi maisha ya ukamilifu. Ayubu alikuwa mwelekevu, alikuwa mtu mkamilifu, alikuwa mcha Mungu. Oh Ayubu, mtu aliyeepukana na uovu, mtu aliyekutumaini wewe Bwana, mtu aliyekutumaini wewe Bwana. Saidie, saidie Baba.